Wetu tunaposherehekea sikukuu ya watoto mashahidi hapa parokiani, tunaalika kweli mimi na wewe, watoto, watu wazima, wazazi, walezi wote, tudumishe haki na amani miongoni mwa watoto. Tudumishe haki na amani. Haki na amani vinaenda pamoja. Amani ni tunda la nini? La haki. Kwa hivyo lazima tutendeane haki kati yetu, na tukitendeana haki kati yetu tutapata nini? Amani. Tunatangulia haki, tutendee watoto wenzetu haki, tutendee wazazi haki, tutendee marafiki zetu, majirani zetu haki. Kila mmoja wetu akipata haki, tutakuwa na nini? Na amani, kwa sababu amani ni tunda la nini? La haki. Tuseme amani ni tunda la haki. Hivyo bila haki hatuna nini? Amani. Na tukiwa na haki tuna nini? Amani. Basi tunajua kwamba tunapoishi mimi na wewe, mara nyingi hatutendei wenzetu haki, na hiyo ni dhambi kwa Mungu, inatukosesha amani kati yetu. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Na kwa kuthibitisha. Neno la Mungu. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miti ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Kiitikio. Tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana atakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Kiitikio.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana. Shangilio.
Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nilimuita mwanangu. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Neno la Bwana. Utoto mtakatifu milele. Amina. Tudumishe haki na amani miongoni mwa watoto. Huo ndio ujumbe leo, ujumbe wetu kwamba tudumishe haki na amani miongoni mwa watoto. Katika Injili ya leo, nani anaweza kutuambia katika Injili tuliyosikia, nani anaweza kutuambia ni nani ambaye alikuwa anahatarisha haki ya mtoto Yesu? Ni nani ambaye alitaka kumwangamiza mtoto Yesu? Ni nani?
Herode.
Herode. Tumpigie makofi. Herode alitaka kufanya nini? Alitaka kumfanyia nini Yesu? Alitaka kumwangamiza. Mtoto Yesu alikuwa amemkosea chochote? Mtoto alikuwa na hatia yoyote? Sasa kwa nini Herode alitaka kumwangamiza mtoto? Kwa nini alitaka kumwangamiza mtoto? Ni mtoto mdogo mchanga ndiye amezaliwa. Kwa nini Herode alitaka kumwangamiza? Nani anaweza kusema kwa nini?
Kwa sababu alijua mtoto mdogo atakuwa mfalme.
Alijua kwamba Yesu atakuwa mfalme. Kwa hivyo alikuwa na nini? Kwa sababu alijua mtoto Yesu atakuwa mfalme. Huyu mfalme wa dunia alifikiria nini? Alikuwa na nini? Alikuwa na nini?
Alikuwa na wivu.
Alikuwa na nini? Alikuwa na wivu. Ehe, alikuwa na wivu. Nyingine, alikuwa na wivu.
Chuki.
Alikuwa na chuki na mtoto. Nani mwingine tena? Nini nyingine?
Alikuwa na roho mbaya.
Alikuwa na roho mbaya. Haya yote ni majibu. Alikuwa na roho mbaya, anataka kumwangamiza mtoto. Mtoto hana nini? Hatia, kwa sababu amesikia kwamba mtoto atakuwa nini? Atakuwa mfalme, atakuwa mfalme. Anakuwa na hasira, anakuwa na chuki, anakuwa na hofu kwamba atapoteza mamlaka yake. Anakuwa na hofu. Hata mtoto mwenyewe hajaanza kuzungumza, hajasema lolote, lakini amefanya nini? Ameogopa, anakuwa na hofu, anakuwa na chuki, anataka kumuua mtoto. Hiyo yote inafanya mazingira ya kumlea mtoto yanakuwa nini? Magumu. Mazingira ya kumlea mtoto yanakuwa magumu, na hiyo inaondoa nini? Haki ya nani? Ya mtoto. Anataka kumnyima haki mtoto kufanya nini? Kuishi. Mtoto mazingira kumlea vizuri, anataka kumuondolea mtoto kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya chuki, kwa sababu aliogopa kwamba mtoto atachukua madaraka yake. Tumsifu Yesu Kristo. Na leo tumeambiwa katika somo letu la pili, tumeambiwa wazazi wafanye nini, watoto wasifanye nini? Wazazi wasifanye nini watoto wao? Nani anakumbuka? Watoto wasifanye nini watoto? Wazazi wasifanye nini watoto? Nani anakumbuka katika somo la pili?
Asiwachokoze watoto wao.
Watu wazima wasiwachokoze watoto. Tumpige makofi. Wasiwachokoze watoto. Watu wazima, wazazi wasiwachokoze watoto. Lakini Herode alikuwa anataka kumchokoza mtoto Yesu kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya hofu kwamba madaraka yake yanafanya nini? Yatachukuliwa na mtoto Yesu. Na hicho kinaendelea katika maisha yetu hata leo. Tunapokuwa na viongozi ambao wana hofu kwamba vijana, kwamba watoto wanaogopa watoto ambao hata hawana hatia yoyote, wanakuja kuwanyanyasa watoto, wanakuja kuwaumiza watoto, wanawaua watoto kwa sababu wana hofu, wana chuki, wanaogopa kwamba madaraka yao yatachukuliwa. Sasa watoto wadogo hawa, mtoto kama Yesu angechukua madaraka ya nani? Lakini tunaona Herode anataka kumuua mtoto Yesu kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya hofu, anaogopa madaraka yake yatachukuliwa. Na sisi hapa kwetu pia tulikuwa na changamoto hizo. Kuna viongozi wana hofu kwamba watoto hawa sasa watoto wadogo kama nyinyi mnachukua madaraka ya nani? Mbona watoto wanauawa? Watoto wadogo kama hawa. Herode alikuwepo, alifanya haya, alitaka kumwangamiza mtoto Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hofu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hofu. Anaogopa madaraka yake. Watoto wadogo wana nguvu gani?
Watoto hawana hatia, hawajasema lolote. Yesu hakumwambia mtu chochote, alikuwa amenyamaza tu, amezaliwa horini, hana maneno, lakini Herode anamtafuta, anataka kufanya nini? Kumwangamiza. Hiyo sio haki, inafanya mtoto anakosa mazingira. Hata Yesu imebidi ahamie Misri. Katika Injili ya leo imebidi Yesu ahamie wapi? Misri, kwa sababu anakimbia maisha yake, mtoto mdogo, kwa sababu ya hofu ya viongozi ambao ndani mwao wana hofu, wanataka kukaa kwa madaraka, wanataka kuangamiza watoto, kuwaondolea haki yao kwa sababu ya hofu kwamba uongozi wao utachukuliwa. Lakini tumeambiwa baada ya miaka michache, katika Injili tumesikia baada ya miaka michache malaika alienda kwa Yusufu kule Misri akamwambia afanye nini? Arudi tena Israeli, kwa sababu huyo kiongozi alikuwa amefanya nini? Mlisikia kiongozi alikuwa amefanya nini? Amekufa. Amekufa. Tutakufa tu. Tutakufa tu. Hata ukitaka ukae kwa madaraka miaka yote, utakufa na watoto watarudi nchi yao ya Israeli. Utakufa hata ung'ang'anie madaraka, utakufa. Hakuna mwenye ataishi milele, si ndio? Kuna mwenye ataishi milele hapa duniani? Hakuna. Tutakufa tu wote. Tutafanya nini? Hata ukatalie madaraka namna gani, wote tutakufa, kwa sababu mwenye mamlaka ni mmoja tu, ni naye ni nani? Naye ni nani? Mungu peke yake. Mimi na wewe tutakufa. Kwa hivyo hata tukatalie madaraka namna gani, mamlaka namna gani, tunyime watoto haki namna gani, tuwaondolee amani namna gani, sisi tutakufa, tutaacha dunia hii na wengine wataendelea. Herode alikufa, hakufa? Herode alikufa, hakufa? Alikufa, hakufa? Na Yesu Kristo angali yupo hai ama si hai? Yesu Kristo angali anatawala ama hatawali? Kristo angali anatawala mpaka leo, angali anatawala, yeye ni mfalme wa ulimwengu. Sisi wanadamu tutakufa, lakini Mungu ataendelea kubaki Mungu. Kwa hivyo madaraka yetu tunayopata sisi wazazi, sisi watu wazima, madaraka haya tujue ni ya kupita. Madaraka haya yanapita. Tudumishe haki miongoni mwa watu ili watu waishi kwa amani, waishi kwa furaha. Tukiwa na haki, tukiwatendea haki, tutapata amani. Lakini tusipotenda haki, hata tuwe na utajiri wa namna gani, tukakosa amani, huo utajiri hauna maana. Tukiwa na mali ya namna gani, tuwe na madini ya namna gani, tuwe na utajiri wa kila kitu, lakini hatuna amani kwa sababu tumekosa kutenda haki, hiyo utajiri ni kazi bure. Tumsifu Yesu Kristo. Hata uwe na nyumba ya namna gani, uwe umejenga, umeegeza nchi zote duniani kote, bila amani, hiyo mali yote ni nini? Ni bure. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Utoto Mtakatifu. Safa Yesu, safa Yesu. Tudumishe haki na amani miongoni mwa watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata sisi watoto tunaalikwa kudumisha haki na amani miongoni kila mahali tulipo. Hata we mtoto, mtendee mwenzako haki, mtendee mwenzako haki ili kuwe na nini? Na amani. Na tukiishi hivyo basi, watoto tutakuwa na mazingira mazuri ya kulelewa vizuri na kuishi vizuri, kwa sababu mazingira ni ya nini? Ya haki. Ikiwa na haki, tutakuwa na amani, tutafurahia wote, tutaishi kwa amani na kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tudumishe nini? Haki na amani miongoni mwa. Naomba turudie wote, Utoto Mtakatifu.
Tusimame tukiri imani yetu kwa pamoja na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe sasa Mungu katika shida zetu, tukikumbuka hasa familia zetu. E Bwana Yesu Kristo, kanisa lako lote ni familia kubwa ya watoto wa Mungu. Tuitikie, linda familia zetu e Bwana. Kwa sauti, linda familia zetu e Bwana.
Uwasaidie viongozi wa kanisa letu, yaani Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na wote wenye madaraka katika kanisa kulitunza na kuliongoza kanisa lako kwa busara. Linda familia zetu, e Bwana.
Linda familia zetu e Bwana.
Uwahimize viongozi wetu watengeze sera na mipango inayofaa kwa ajili ya kuinua na kustawisha familia zetu.
Linda familia zetu e Bwana.
Uzisaidie familia zote zenye shida katika bidii yao ya kutatua matatizo yao.
Linda familia zetu e Bwana.
Uwakumbushe wazazi wajibu wa kuwalea watoto wao katika misingi ya maadili mema.
Linda familia zetu e Bwana.
Uwaongoze vijana wetu kujitayarisha vyema kwa maisha ya familia.
Linda familia zetu e Bwana. E Mungu, yapokee maombi yetu na uyasikilize. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Na Yosefu mwenye heri, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Kombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kigozi na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Padri Michael Gaula uliyemwita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tufadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni.
Mpeane amani.
Sala ya mwaka wa Jubilei. Ee Mungu Baba Mwenyezi, sisi wanaparokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska Kiwanja cha Ndege, tunakushukuru kwa yote uliyotujalia na kutuwezesha kuyatenda tangu parokia yetu ilipoanzishwa mpaka tumeingia mwaka wa 50, mwaka wa Jubilei, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tunakuomba Mungu wetu mwingi wa huruma na neema, huruma yako iwe juu yetu. Uruhusu tuyapate yote uliyokusudia kwa watu wako katika mwaka wa Jubilei. Tupe neema ya kusameheana na kujipatanisha na wewe Mungu wetu. Utujalie tufunguliwe na kuwekwa huru kutoka vifungo vya dhambi. Ondoa magonjwa na mafarakano kwenye familia. Uponye mioyo iliyovunjika na kukata tamaa. Rejesha amani kwa familia zetu zote. Wanandoa wakumbuke upendo wao wa kwanza. Uwajalie furaha mapadri na watawa wote. Utume uliowaitia ukupendeze na kuwarejeza wengi kwako. Utusaidie wote kutoa malezi bora kwa watoto na vijana wa parokia yetu, ili tuzalishe mito bora mitakatifu ya kukutumikia kwa namna mbalimbali. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaposherehekea miaka 50 ya parokia, tunakuomba utujalie turejeshewe furaha ya wokovu. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yetu, utupe kufurahi pamoja nawe, tukutukuze kwa shangwe na tuendelee kukaza mwendo katika Kristo, kulitekeleza kusudi lako kwa parokia yetu. Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska.
Yesu Bwana wetu. Tukae kwa matangazo. Tangazo la kwanza, Jumatano tarehe 31 mwezi wa 12 2025 usiku kutakuwa na mkesha wa mwaka mpya. Misa ya mkesha itaanza saa 3 usiku na usimamizi wa misa hiyo ni UWAKA Parokia. Tangazo la pili, sikukuu ya mwaka mpya itakuwa Alhamisi tarehe 1 Januari 2026. Siku hiyo kutakuwa na misa mbili tu. Misa ya kwanza itakuwa saa 12:30 asubuhi na misa ya pili saa 2 asubuhi. Watakaosimamia misa hiyo ni Jumuiya ya Mtakatifu Benedetta. Tangazo la tatu, ofisi ya parokia itafungwa kuanzia tarehe 1 Januari 2026 hadi tarehe 13 Januari 2026. Tangazo la nne, viongozi wa kanda na jumuiya mnajulishwa kuwa ratiba ya michezo ya nje na ndani kwa ajili ya maadhimisho ya mwaka wa jubilei ya parokia inapatikana katika ubao wa matangazo. Viongozi mnaombwa kupitia katika ubao na kuisoma. Tunashukuru kanda ya Yerusalemu kwa kazi nzuri ya usafi na kusimamia utaratibu wa ibada. Wamemaliza zamu yao leo tarehe 28 ya mwezi wa 12 2025. Kanda ya Bethlehemu wajiandae, wataanza zamu yao kesho tarehe 29 mwezi wa 12 2025 hadi tarehe 1 mwezi wa pili 2026. Tumsifu Yesu Kristo. Huu ni mwisho wa matangazo yetu leo. Niwaombe viongozi wa Utoto Mtakatifu walezi waweze kutupa ratiba ya matukio baada ya misa. Karibu viongozi.
Tumsifu Yesu Kristu. Watoto mpo? Sijasikia. Watoto mpo? Safi sana. Roho haimbi akakosa ubwabwa. Hapa tunashukuru Baba Paroko kwa kuadhimisha ibada yetu. Hapa kuna matangazo machache ambayo yatakuwepo mbele yetu. Jambo la kwanza ni utambulisho. Tunatambua uwepo, tunatambulisha kwa kanda kanda. Natambua uwepo wa watoto kanda ya Getsemane. Punge mikono kwa shangwe, shangilia Getsemane. Natambua uwepo wa kanda ya Bethlehem. Watoto shangilia Bethlehem. Natambua uwepo wa kanda ya Vatikani, shangilia. Natambua uwepo wa kanda ya watoto Nazareti, shangilia. Watoto wa kanda Galilea, shangilia. Watoto wa kanda Yudea, shangilia. Watoto wa kanda Samaria, shangilia. Watoto wa kanda Yerusalemu, shangilia.
Asante sana. Sasa ratiba yetu hapa inatuambia baada ya utambulisho tutakuwa kuna wimbo wa pamoja wa watoto. Baada ya hapo tutakuwa kuna neno kutoka kwa baba paroko. Baada ya hapo tutakuwa kuna michezo mbalimbali ya ndani. Baada ya hapo tutakuwa kuna neno la shukrani kutoka kwa viongozi, walezi. Baada ya hapo tutakuwa kuna chakula cha mchana na burudani. Baada ya kusema hayo, napenda kumkaribisha baba paroko aweze kutupa neno kabla ya kuendelea ratiba hii ipo mbele yetu. Baba, karibu.
Asante sana. Basi kabla ya neno na kuendelea na ratiba nyingine, naomba tumalize misa. Tusimame wote tumalize misa kwanza, halafu tutaendelea na ratiba nyingine. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kaeni na amani. Nawatakieni sherehe njema ya furaha na shangwe ya watoto mashahidi ya leo, na mambo yote ambayo yataendelea baada ya hapa. Kutakuwa na mlo. Nawatakia kila la heri na kwa furaha yote ya leo. Kwa kanisa letu, kila mtoto tunamdhamini, tunampenda na tungependa aweze kupata fursa ya kuishi maisha mazuri, kuishi maisha ya upendo, apate haki zake na aweze kudumisha haki katika kanisa, lakini pia katika nchi yetu. Basi niwatakie kila la heri kwa sikukuu ya watoto mashahidi. Watoto mpo?